Am I communicating? Imefika hatua ambapo Wakristo wamekuwa watenda dhambi kuliko wasiomjua. Can you imagine? Sema amina. Yaani sasa kanisani ni kama vile ni sehemu ya kujificha tu. Kama vile ni sehemu ya kujificha. My friend, and that's why kama utataka utapata neema machoni pa Bwana, lazima neema ikufundishe kukataa dhambi, ifundishe kukataa maovu, ifundishe kukataa uzinzi, ikufundishe kukataa ulevi, ikufundishe kukataa dhambi zote. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Huwezi kuchanganya dhambi na neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ah, Bwana usijali, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Ah, usijali. Unakutana na kabinti. Ah, usijali Bwana na ni Mungu wa neema. Haleluya. Watu wanaenda kanisani wamelewa. Hadi kiongozi wa ibada naye mlevi. Sema ni neema. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ndio maana kwenye maandiko inasema weni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Unahitaji neema mwaka huu, unahitaji neema mwaka huu. Ishi maisha ya matakatifu, ya haki. Tunaenda sawa sawa. Ishi maisha matakatifu ya haki, ya kumpendeza Bwana. Haiwezekani unaishi katika dhambi huku unalia kanisani kwamba Mungu nipe muujiza. Haiwezekani. Bado mnanipenda?
Amen.
Sema amina. Haiwezekani. Lazima tuwe watakatifu mbele za Bwana. Can I tell you something?